Naam. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Nasema happy new week to you wherever you are. Naam. Na hii leo basi ningependa tupate kuendeleza pale tuliachia juma lililopita, tukisemezana kuhusiana na mambo ya maombi. Na maombi ni muhimu sana. Tunahitaji kuomba sana, tunahitaji kila wakati. Ombeni pasipo kukoma, maandiko yanasema. Kwa hivyo basi ni vema tuzidi kuomba, na Biblia inasema vipi? Ombeni nanyi mtapewa. Kuna watu hawajapata kwa sababu hawajaomba. Kuna watu hawajafanikiwa, kuna levels hawajafika kwa sababu hawajaomba. Kwa hiyo tunahitaji kuomba na tapata. Ni Mungu anayesema. Naam. Kwa hivyo niruhusu tupate kuendeleza zaidi tunapofika kikomo mwa msururu huu. Umeextend kidogo, lakini basi katika wiki hii angalau tuanzisha ambapo kesho tutaenda katika swala lingine tofauti. Lakini tumekuwa tukiongea kuhusu maombi hatari yanayofanya Mungu anachukua vita vyako vinakuwa ni vyake. Na hii leo nataka basi tumalizie kwa kuona ushindi wa maombi ya aina hiyo, na zaidi qualification yako wewe kupiganiwa. Yaani ufike mahali isemekane kwamba vita si vyako bali vita ni vya Bwana. Qualification ni ipi? Ndio hiyo, ndio hayo tuangusia pale. Naam, tumekuwa tukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 kuanzia mstari wa kwanza, na hii leo nataka tutakuwa nasoma mstari wake wa 10 na hadi 15, verse 10 to verse 15, ili tumalizie kifungu hiki ambacho tumekuwa kwa muda wa siku kadhaa. Kwa hivyo karibu tena zaidi, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hakikisha kwamba kwa yule ambaye uko pale unatizama, hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe, ama kwa sasa hivi unaweza subscribe even now. Kwa yule ambaye anatizama sasa hivi unaweza ukasubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe sasa hivi, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Na kama umemiss zile jumbe za last week, from Wednesday last week, hakikisha kwamba umeenda kwenye mtandao, tafuta jumbe za kuanzia Wednesday last week. Ukitafuta tu Victor Mandala Himizo, then uanze Wednesday last week, basi itaenenda pale kwa pamoja. Kwa hivyo Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja. Naam. Niruhusu basi tupate kuendeleza pahala ambapo tuliachia hapo Ijumaa iliyopita, na nashukuru Mungu kwa wema wake. Kwa hivyo, na zaidi ya yote, iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo waweza semezana nami pale, nitakuwa vema zaidi. Hakikisha kwamba chini ya video hii ume subscribe, ume like na kadhalika. Lakini kwa yule ambaye ungependa kusupport ministry hii, ungependa kutuma labda na swali, hitaji la maombi, unaweza tumia nambari hiyo ambayo nimekupa pale 0722 24 39 49. Naam. Niruhusu basi tupate kuenenda kwa pamoja Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wake kuanzia mstari wake wa 10. Ruhusu tuanzie pale verse 10. Ni kuhusu maombi ya Yehoshafati. Verse 10 nasema hivi: na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageuka mbali wasiwaharibu. Mstari wa 11, tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa kutoka milki yako ulioturidhisha. Mstari wa 12, E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yanatazama kwako. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana, na pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Mstari wa 14, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na roho ya Mungu katikati ya kusanyiko. Naam, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu, bali ni vya Mungu. Baba, nakushukuru kwa neno lako. Wewe ni mwema, wewe ni Mungu mwaminifu, na katika yote naomba ukapate kushika usukani. Nena nasi e Mfalme. Roho Mtakatifu shika usukani kwa jina la Yesu, amen. Naam, napoangalia katika kifungu hiki ambacho tumesoma, Twaona wakati ambapo of course tumegusia pale kuhusiana na vile ambavyo Yehoshafati aliomba na kadhalika, vile ambavyo alianza, tukaongea kuhusu maombi hatari, vile ambavyo basi Mungu anageuza vita vinakuwa ni vyako. Nimeona pale mwisho imeweza kutimia, na mpaka malaika wa Bwana akanena kati yao na akasema simameni tu mtulie, muone vile Mungu atawapigania, maana vita si vyenu bali ni vya Bwana. Alipoomba hivyo aliqualify kwamba vita vikakosa kuwa vyake. Lakini tunaposoma mstari wa 13, tunaposoma verse 13, Biblia inasema vipi? Kwamba wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na mstari wa 12, samahani, verse 12. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Anauliza hivyo, maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii. Naam, ili vita hivyo kwa kumalizia, yani hii ndiyo ilikill ikamaliza kila kitu. Wakati ambapo Yehoshafati alifika mahali, unajua ameongea kuhusu kuwa Mungu, alafu amefika mahali amepresent petition yake kwake Mungu, amemwambia Mungu kabisa, hapa angalia vile wamekuja na kadhalika. Mungu nimesema kwamba kuanzia mwanzo pale mbeleni akawa amesema Mungu, hakuna mtu anayesimama kinyume nawe, na akafaulu. Kwa hivyo baada ya kumwambia Mungu kuhusu ukuu wake, akapresent mahitaji yake kwake Mungu, na baada ya kupresent mahitaji yake Mungu, anamalizia pale katika mstari wa 12 kwa kukill it all, kwa kumaliza kabisa. Yani akasema kaende kaende. Kivipi? Kaende kaende inatokana na mstari huu, wakati ambapo amesema hivi kwamba je, hutawahukumu? Achana na hilo. The next thing anasema kwamba maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii hii kubwa. Yani in short anasema I'm surrendering to you because sina nguvu, sina uwezo. Sijui kama ushaifika mahala ambapo yani ukiangalia mtu ambaye anakupiga vita ni mtu ambaye either anakuzidi umri, anakuzidi masomo, anakuzidi cheo, yeye ndio boss wako kazini, ni mtu ambaye ana connections kukuliko na kadhalika. Kwa hivyo ukiangalia ni kama wewe unatoka pale unaenda kupigana kijana, unapigana naye alafu baba zenu wote wawili wanatokea kule, ama wacha baba ya kijana anatokea kule, huyu ni kijana na baba yake bado ni polisi, na wewe ulikuwa unapigana huyu kijana, sasa baba yake ametokea kule, wewe baba yako hayuko. Maybe wewe ni mtoto yatima, maybe huna mzazi. So baba yule kijana ametokea kumtetea, na huyu baba kijana ni polisi, afisa wa polisi, na ako na silaha. Na wewe ulikuwa unapigana huyu kijana, kijana mwenyewe pia amekuzidi umri kidogo, na babake pia ametokea. Hey, nakwambia unashindwa, utakimbilia wapi? Na ndio naona pale, mpendwa mtazamaji, kwamba Yehoshafati alimaliza kila kitu wakati alimwambia Bwana, mstari huu wa 12, kwamba maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii hii kubwa. Ole wako wewe ambaye uko in a certain position na unapiga vita walio wadogo wako, wale ambao hawana uwezo cha ukweli. Ole wako unafika mahali unafinyilia watu chini, unafinyilia kwa sababu una fedha na hawana, una cheo na hawana, una connections na hawana. Ole wako, maana watakapofika mahali wajue the strength that they have, nguvu walizo nazo ni Mungu. Maana unajua nikifika mahali nione napigana na mtu na niko na misuli kidogo, nitajaribu niwezavyo kwanza nipigane nione kama nitatoboa. Lakini wakati ambapo najua hata nijaribu aje kupigana huyu sitatoboa. Do you know, from the word go naikabidhi kwake Mungu. Na hapo ikabidhi kwake Mungu, na namwambia Mungu, namuonyesha Mungu kabisa, huyu ni mkubwa kwangu, huyu ana misuli kuniliko, huyu kabisa mimi simwezi. Mungu naiacha kwako. On my own I can. It comes a point, a time in life yafaa ufike mahali unamwambia Mungu, na iwe ni kweli kwamba God genuinely on my own I can. Na hata mahala ambapo nimefika, mpendwa mtazamaji, ni kwamba nahisi kusema hivi kwamba hata mimi kuna vita kadha wa kadha, nikiangalia naona ni Mungu ambaye amenipigania, ni Mungu ambaye amenifikisha mahala ambapo nimefika, na hata mahala ambapo nipo najua kwamba kwa nguvu zangu siwezi, ni Mungu tu anayeniwezesha. There are things ambazo unapigwa vita kushoto kulia mpaka unashindwa ni wapi nitaenda, ni wapi nitakimbilia. Sina mtu akimbilia, sina godfather, but I have a God who is my father. Several times there are things, there are battles nimejiingiza ndani, nimejipata niko ndani, nashindwa nitaenda wapi, nitafanya nini. Naangalia watu ambao wananipiga vita, labda wamenizidi kwa njia nyingi tu, nitafanyaje? Nitaenda wapi? Lakini namtazamia tu Mungu. There's a day I remember, pale ambapo nafanya kazi, mtangazaji, kuna mtu mmoja ambaye alikuja pale, alikuwa ni a new karibu niseme new recruit, lakini si afisa wa polisi. Alikuwa ni amekuja kuwa intern, alafu akaanza kufanya kazi. Na alipoanza kufanya kazi, akafika wakati ambapo nikaona sikuwa naweza kwenda leave kwa sababu sikuwa na mtu wa kunirelieve. So ikawa nifunze mtu ajue kazi ili unrelieve. Nilipomfunza kazi, katika ile hali ya kumfunza kazi, akaenda siku moja tuko kwa meeting. Meeting iko na everybody from general manager, director, accountant, head of marketing, yani everybody mpaka na interns, everybody, my seniors and my juniors, they were there. Alafu mtu akakuja kuniaccuse kwa meeting, kitu ambacho najua si kufanya, na anasema mbele wakubwa wangu, anaripoti kwa wakubwa wangu, then wakubwa wangu wakamwamini, wakaanza kunivamia kabisa. Sikuwa na maneno ya kujitetea. I didn't have words to defend myself, kwa sababu ni kitu imepata abrupt, you didn't expect it, imetokea, then huna vile ambavyo utajitetea. Sikuwa na la kujitetea. I didn't have words. Do you know what I did? Niliangalia chini, nikaambia Mungu, God, unajua ukweli, ni wewe tu unajua ukweli, kwa sababu huyu amepoison wakubwa wangu na wakubwa wangu wamemwamini, na there is nothing siwezi bishana na mkubwa wangu. Malezi niliyopata, babangu mzazi alikuwa mkali, so siwezi bishana wakubwa, na hata nikisema nibishane, what evidence do I have kwamba huyu anasema uongo? I don't have evidence. Unajua inaaminika kwamba mtu akikuaccuse mbele yako, kwa mkubwa wako mbele yako, then anasema ukweli. So nakwambia nilisomewa mbele ya kila mmoja. The boardroom yote imenyamaza, mimi nasomewa. Meeting yote ikakuwa ni kama ni yangu. Nilisikia kulia, nikasikia tu machozi natoka, nashindwa kabisa. Na kwa sababu nasikia uchungu, kwa sababu kila ambacho amesema si ukweli, haikuwa ukweli. Nikabaki tu, ni Mungu wewe wajua. Do you know what happened? Would you like to know what happened? I think it was on a Tuesday or yes, hapo katikati ya wiki. But kufikia weekend, that same same person alifanya mistake. 'Cause sikugombana naye hata ilipoisha, sikuwa na guts hata za kumface. Mtu unamfunza kazi, sikuwa na guts za kumface. I felt bad. Na amesema uongo. Do you know what happened? That weekend, there's something alifanya, mistake fulani alifanya, kitu ambayo ilikuwa imekatazwa kwa meeting na akaifanya that very mistake. Na on Monday tukirudi kazini the following week, that person was suspended. Alipewa suspension. Akimaliza suspension yake na ndio kwenda alienda akiendanga. Hayuko. He's no longer there. Those are close to, like, can I say, more than 10 years ago. So kwa wale ambao walikuwa wanasikiliza radio more than 10 years ago, you might know this person. Kwa hiyo basi nikiangalia pale naona ni Mungu. Nilifika mahali sina mtu wa kunisaidia. Ni Mungu. Several times I've gone through issues, but God has delivered me. Hiyo ni moja tu. Maybe hiyo ni ya kazini, mengine mengi tu. Kwa hivyo nimefika wakati ambapo nasema kwamba kwa nguvu zangu siwezi. Mungu pia nawe kwa nguvu zako huwezi. Mwachie tu Mungu. Wakati ambapo unafika mahali, yani the killer, ya ile naweza sema the game changer katika maombi ili Mungu akupiganie, the game changer pale ni wakati unafika mahali una surrender, unamwonyesha Mungu kwamba na kweli unatambua kwamba kwa nguvu zako huwezi, unajiachilia kwake Mungu. Mungu atakuwezesha. Alisema hivi katika mstari wa 12 napomalizia, maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje. Yani hatuna uwezo na hata hatujui tufanyeje. Ai. Waliposema Mungu akajua, hamjui lakini mko na mimi. Mimi Mungu najua. Na Mungu akafanya. Ndiposa ukiangalia katika mstari wa 15 pale mwisho, asema kwamba msiogope wala msifadhaike kwa ajili jeshi kubwa hili, kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu bali ni vya Mungu. Vita si vyako bali ni vya Mungu. Lakini hadi pale utakapotambua kwamba kwa nguvu zangu siwezi. Amen. Anyway, acha niache pale. Mungu akutende wema na natumai basi umejifunza kitu. Tupatane tena next time tukisemezana zaidi. Lakini zaidi ya yote nikwambie kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vyema tutoe sadaka zetu. Chini ya video hii kuna neno of course kabla ya kusubscribe, lakini tuweze kutoa sadaka zetu. Nambari ya simu ya kutoa sadaka zetu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kutoa sadaka zetu ni 0722 24 39, samahani pale 49. Naam, kitaka kutoa sadaka zako, toa sadaka yako kwa nambari hii ambayo ni 0722 24 39 49. Hakikisha kwamba umetoa pale, labda ni sadaka ya shukurani, labda ni kuabudu Mungu na matoleo yako na kadhalika, ndio ibada ikapate kuwa complete kama vile maandiko yanavyosema. Ama pia unatoa tu pale kumwambia Bwana asante kwa yote amekutendea, ama ni tithe pia unatoa pale. Kwa hivyo nambari ndio hiyo 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. God bless you, I love you all. Na katika yote wacha tumtazamie tu huyo Bwana. Naam, na kando na hayo pia ni kama unahitaji la maombi, hakikisha kwamba umeweza kupiga simu nambari hiyo, ama utume WhatsApp ama SMS, tupatane pale moja kwa moja. Na zaidi, hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Mungu akutende wema. VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema, na wapenda zaidi. Na katika yote, pasipo huyu Yesu siwezi. Unapotambua hilo, kuna siri tu. Ukitambua siri hii, basi vita vinabaki si vyako, vita vinakuwa ni Bwana, vya Bwana. Kwa hivyo Mungu atusaidie tutambue hayo. Shalom, God bless you, subscribe and bye bye.